Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unatufuatilia siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Lakini pia usahau, huko Instagram tunatumia Swahili Media, pia utapata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hii leo klabu ya Simba inashuka uwanjani, uwanja wa Uhuru, wakiwakaribisha Kagera Sugar kutoka huko mkoani Kagera. Lakini kubwa kitu ambacho kwa upande wa Simba hii leo wanashuka wakiwa na furaha baada ya mpinzani wao klabu ya Dar es Salaam Africans siku ya jana kusare dhidi ya Gwambina. Hivyo mchezo wa leo klabu ya Simba inauchukulia ukubwa wa hali ya juu na wanahitaji pointi 3 ili wazidi kuisogelea klabu ya Dar es Salaam Africans ambayo mpaka sasa hivi ndiyo ambayo inaongoza ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kocha Sven van der Broek amekuja na mfumo wa ushindi siku ya leo dhidi ya Kagera Sugar, kikosi ambacho hakina utani, kikosi ambacho hakisubiri sijui kuwaza mchezo ujao dhidi ya Yanga. Wao wanaangalia mchezo wa leo wapate kwanza pointi 3. Huo mchezo mwingine wataangazia kuanzia baada ya kumalizika mchezo wa hii leo. Hivyo Sven van der Broek amekuja na kikosi bora, kikosi cha ushindi. Golikipa wa mechi ya hii leo ni Beno Kakolanya, ameanza kwenye eneo hilo moja kwa moja, lakini pia nambari 2 Shomari Kapombe. Shomari Kapombe mwenye ubora wa hali ya juu, ambaye kila siku amekuwa ni mtu ambaye yuko kwenye ubora na siku zote amezidi kuonyesha yeye ni beki wa kiutofauti kuliko mabeki wengine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Hivyo Shomari Kapombe anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kocha Sven van der Broek ambaye yeye anasema kwamba anawaza pointi 3 za Kagera Sugar hii leo. Lakini pia namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala. Shabalala moja ya mabeki wenye ubora wa hali ya juu, moja ya mabeki wa pembeni ambao wana uwezo wa hali ya juu kwa hapa Tanzania. Unaweza ukasema kwamba ndiye nambari 1 kati ya mabeki wote wanaocheza, yani nambari 3 beki wa pembeni kushoto. Lakini pia nambari 4 Pascal Wawa, licha ya kama vile mtu ukimtazama jinsi ambavyo anakaba, kocha Sven van der Broek anazidi kumwamini Pascal Wawa kutokana na ubora ambao amekuwa akionyesha siku zote. Pascal Wawa ambaye mpaka sasa hivi tayari amefanikiwa kufunga goli moja ambalo alifunga kwa faulo mchezo dhidi ya Gwambina. Goli zuri ambalo aliweza kufunga kwenye mchezo ule, hivyo anaendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza cha Simba hii leo dhidi ya Kagera Sugar. Kwanza ni pointi 3. Namba 5 Joash Onyango, umri miaka 27, uwezo wake wa hali ya juu ambao amezidi kuonyesha jinsi ambavyo amekuwa akiwasumbua washambuliaji wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Basi leo anajiweka sawa tu kwa ajili ya kujiweka vizuri kwa ajili ya mchezo wa dabi siku ya Jumamosi dhidi ya Simba. Mchezo dhidi ya Yanga huo, Joash Onyango. Lakini pia Mzamiru Yasin moja kwa moja anaingia kwenye eneo la ukabaji, yani namba 6. Kocha Sven van der Broek kwenye eneo la kiungo amemtoa Jonas Mkude na kumsimamisha moja kwa moja Mzamiru Yasin ambaye anatarajia kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Lakini pia kwenye eneo hilo akisaidiana vilivyo na kiungo Saidi Hamisi Ndemla, kiungo mwenye ubora wa hali ya juu, kiungo ambaye ana vitu vingi, kiungo ambaye ukimtazama unaona kabisa kwamba ni kamwili kadogo, lakini akipiga mashuti yake yale ya mbali basi lazima makipa wapate tabu. Saidi Hamisi Ndemla anaingia kwenye kikosi hicho, yani namba 8. Huku namba 10 kwenye mchezo wa hii leo Larbalia ametolewa nje, hivyo anatazama Clatous Chota Chama kwenda kuanza kwenye eneo hilo moja kwa moja. Hivyo Chama anaingia kwenye kikosi cha hii leo. Sven van der Broek yeye kwa upande wake anaangalia pointi 3. Chama ndani ya msimu huu amekuwa bado anaonyesha uwezo wa hali ya juu na amekuwa anaonyesha jinsi ambavyo viungo, yani kiungo mshambuliaji inabidi ucheze, ndicho ambacho anakionyesha kwa upande wa Clatous Chota Chama. Lakini pia namba 7 ni Luis Miquissone. Sven van der Broek anazidi kuangalia kikosi chake kilivyo. Hivyo Luis Miquissone anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha hii leo dhidi ya Kagera Sugar, mchezaji ambaye anaongoza asisti kwenye wapigaji asisti ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, yeye ni nambari 1, ana asisti 5. Hivyo ni moja ya mawinga hatari ambao kila siku wanaonyesha utofauti wao na kila siku kasi yake imekuwa inawaadhibu vilivyo wapinzani. Lakini pia nambari 11 Francis Kahata. Kocha Sven van der Broek hii leo anampa nafasi moja kwa moja Francis Kahata ambaye baadhi ya michezo hakuweza kupata nafasi ya kuanza moja kwa moja. Francis Kahata hii leo tena anaingia kwenye kikosi cha Simba na anapewa nafasi moja kwa moja, japo ya watu wengi wanazungumza kwamba kwa upande wa Francis Kahata kama vile kiwango chake kimeanza kupungua, lakini kocha Sven van der Broek anazidi kumrudisha sasa ili awe sawa na awe kwenye ubora ule ambao tulitegemea. Francis Kahata moja kwa moja anaingia kwenye kikosi hicho, lakini pia namba 9, yani mshambuliaji, la atacheza mshambuliaji mmoja ambaye ni John Raphael Bocco, moja kwa moja anaingia kwenye kikosi cha Simba hii leo. John Raphael Bocco mchezo uliopita aliweza kufunga magoli mawili na hii leo tena kwa mara nyingine anazidi kuonyesha yeye ni mshambuliaji hatari na ni mshambuliaji mwenye vitu vingi, mmoja wa washambuliaji ambao wana historia ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara na wanataja kwamba ni washambuliaji au ni mshambuliaji ambaye anaongoza magoli ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara tangu lianze, kwa sababu ana magoli mengi na amekuwa ni mtu ambaye siku zote anaonyesha utofauti wake. Hicho ndicho kikosi cha Simba ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo ujao, kwenye mchezo huo ambao utaanza majira ya saa 10 uwanja wa Uhuru. Nirejee kikosi cha hii leo dhidi ya Simba. Golini ni Beno Kakolanya, nambari 2 Shomari Kapombe, nambari 3 Mohamed Hussein, nambari 4 Pascal Wawa, nambari 5 Joash Onyango, nambari 6 Mzamiru Yasin, nambari 7 Luis Miquissone, nambari 8 Saidi Hamisi Ndemla, nambari 9 John Raphael Bocco, nambari 10 Clatous Chota Chama, nambari 11 Francis Kahata. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa moja kwa moja kwenda kuanza hapo baadaye dhidi ya Kagera Sugar. Moja ya kikosi bora na wanajari pointi 3. Kwako unakionaje kikosi hicho? Na toa maoni yako na tabiri matokeo. Unadhani matokeo yatakuwaje kwenye mchezo huu kwa hicho kikosi? Je, Simba watatoboa hapo baadaye dhidi ya Kagera Sugar? Sisi tusubiri. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikome tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.